Na ninamshukuru Mungu sana kuweza kusikia shauku ya ndani ya kutaka kuweza kuzungumza au kutoa mashauri mawili matatu kuhusu mambo ya Ukristo au maisha yetu ya Ukristo. Maana katika Ukristo wetu tunapitia dhiki kuu sana, tunapitia changamoto, tunapitia shida, tunapitia mambo mbalimbali. Lakini leo ninaosikia msukumo ndani unatamani tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu habari ya ufalme. Anataka tu tuweze kumzingia kwenye kitabu cha Yakobo sura yake ile ya 5, sura yake ile ya kwanza na mstari ule wa 12. Kuna jambo nataka tuweze kujifunza hapo. Tuweze kujifunza kwenye kitabu hicho cha Yakobo sura yake ya kwanza na mstari ule wa 12. Kitabu hichi kwanza, sura hii au mstari huu ambao tutakwenda kusoma unaongelea kuhusu majaribu na mateso ambayo sisi wa Kristo tunayapitia tukiwa katika maisha haya ya wokovu. Inasema kwamba heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukabiliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wapendao. Kwanza mstari huu unaanza kutupatia moyo sisi ambao tuliokoka. Maana kila siku ninakuwa natumia lugha ya kusema kuwa Mkristo sio kitu rahisi ambacho wengi wanafikiria ninaweza nikaishi tu maisha ya kawaida kama nimeokoka. Ndugu yangu, kama kweli umeokoka kweli kweli, ni vita ambavyo umevitangaza, kwa sababu unakimbia ufalme ambao ni ufalme mwingine, unahama kwenye ufalme mwingine, au unaishi maisha tofauti na mahali ulipo. Sasa Yakobo alikuwa anawaambia watakatifu waliokuwa na muamini Mungu walikuwa mahali ya kutawanyika, lakini akawaambia heri mtu astahimilie majaribu. Yaani ni heri ukishaokoka, kumbuka ya kwamba majaribu, changamoto itakujia wewe. Lakini maandiko yanatushauria heri mtu. Maana kwamba kuna watu ambao wanaweza kweli wamesema wameokoka, lakini wanapokabiliana na majaribu wanashindwa kustahimili, wanashindwa kuvumilia, kwa lugha nyingine wanashindwa kuvumilia mateso ambayo inawakuta mara kwa mara. Lakini maandiko matakatifu yanatuambia heri mtu astahimilie majaribu, heri mtu avumiliaye majaribu. Majaribu yanapokuja, tusijitazame sisi, tusijitazame dunia, tusiitazame dunia na kuitegemea, bali tuweze kumtazama Mungu ambaye anayetuwezesha kuweza kuistahimili majaribu ambayo tunaipitia. Majaribu yako ni sehemu ambayo uiweze kuifurahia kwanza, kwa sababu ni sehemu inakupatia bidii na ushujaa mkubwa sana wa kuendelea kukuza imani yako katika Mungu. Majaribu ifike hatua iwe nafasi ya wewe uliyeamini Mungu ikuinue kwenye viwango ambavyo vitakavyokusaidia wewe kuendelea kumtumainia Mungu. Maana watu wengi wanapopitia majaribu wanaanza kujutia wokovu. Kwa mfano, mtu akipitia jaribu gani tuangalie, la mwili kusumbua, Ni kijana ambaye ameokoka, bado hajapata mwenzi, lakini anahisi mwili unamsumbua. Na anaona mabinti ni wengi ambao wanakaa kwa staili kabisa, wanajitosheleza, wanajieneza kwa muonekano. Alafu anaona mabinti warembo kweli. Unakuta anatumia lugha, ndio nachokimaanisha kwamba kujutia wokovu. Anatumia lugha, nisingelikuwa nimeokoka kama hao wote mabinti nimelala nao. Nisingelikuwa nimeokoka kama hao mabinti ningelala nao. Maana kwamba anaona jaribu la tamaa linamjia, lakini kuliko aone na jaribu lile la tamaa la kuzini linakuja, ni namna ya yeye kuweza kusimama na kuweza kumkaribisha Mungu aweze kusimama pamoja naye ili ile majaribu aweze kuishinda. Lakini anatumia lugha ya kuipa mwili nafasi na kwa kuweza kuujutia wokovu na kusema ya kwamba nisingelikuwa nimeokoka kama huyu binti ningetembea naye. Ifike hatua uelewe kwamba unapofika hatua ya kuanza kujutia wokovu wako, ndivyo kuna asilimia kidogo ya kuweza ustaratibu kuondoka katika Mungu. Sasa maandiko yanasema heri mtu anayestahimili majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahaidia wapendao. Maana kwamba tunapoyastahimili majaribu, pana zawadi, pana asifiwe sana, pana nini? Pana zawadi ya uzima. Ni kama vile mchezaji anajiandaa kwenda kucheza mchezo, ana maumivu njia, lakini anayavumilia yale majaribu kwa sababu anajua nisipofanya bidii kwenda kucheza huu mchezo sitapata taji, sitapata zawadi, sitapata tunzo ambayo nimeahidiwa mimi kama mchezaji. Nikistahimili nitakwenda kupata tunzo. Ndivyo katika Ukristo ilivyo. Ukristo sio ulele mama. Ukristo ni jambo ambalo linakufanya uweze kuutesa mwili ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni, ili uweze kupewa taji ya uzima. Usifikiri kwamba umemkubali Kristo na kwa sasa utaishi maisha yako kawaida na baadaye mbingu uweze kuiona. Si rahisi kinamna hiyo. Ndio maana hata maandiko yasema watakaourithi ufalme wa mbingu ni watakaoteka ufalme ni wenye nguvu. Sio nguvu katika mwili, hapana. Sio nguvu ya hekima, ni nguvu ya kukuwezesha kuishi maisha ya utakatifu ukimtegemea Mungu Baba wa mbinguni. Unakuta watu wana mtazamo tofauti. Pana taji kwa wale Mungu anawapenda. Anawapenda ni wale ambao walikwenda kustahimili majaribu mpaka siku ya mwisho. Ndio maana maandiko wanasema watakaovumilia mpaka siku za mwisho ndio watakaookolewa. Maana kwamba umeokolewa mara ya kwanza, umeokolewa mara ya kwanza katika kumwamini Kristo ukaokolewa. Sasa kuna ile sasa jitihada au maisha utakayoyaishi kwa kuutesa mwili, kwa kunyima mwili nafasi ili uweze kupata taji ya uzima, ndiko utakapookolewa. Unautesa mwili, unavumilia ili uweze kupata taji ya uzima. Maandiko yanaendelea kusema mtu ajaribiwapo, maandiko yanasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu. Mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu. Ndugu mpendwa, kitu ambacho Mungu hawezi kufanya maishani mwako ni kukujaribu. Maana jaribu halina nia nzuri nyuma yake. Jaribu ni lengo la kutaka kukuona wewe umeshindwa ili usipate kitu ambacho unakitarajia hapo mbeleni.
Ndio maana shetani anatengeneza mifano mbinu mbalimbali za kuweza kukuondoa katika Mungu, ili anajua unapoendelea kukaa katika Mungu na unapoendelea kung'ang'ana katika imani, pana udhima tofauti na huu ambao tulio nao sasa, utakana kukupatia nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Ndio maana Mungu anasema, maandiko anasema asiseme amejaribiwa na Mungu. Majaribio haikuji na Mungu. Mungu hawezi akaja kukujaribu wewe maovu. Ila anachokifanya Mungu ni mtihani wa kukuweza kukuwezesha kwenye viwango, au anataka akupeleke viwango vingine. Anaachilia mtihani na huku akijua namna atakayo kuwezesha kwenye mtihani huo pale ambapo akili yako imekwenda kuishia. Mwovu ndiye anatengeneza majaribu ili aweze kukuondoa nafasi ya kimungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Mungu wetu ni mtakatifu. Inawezekanaje tena aliye mtakatifu aweze tena kujaribu na uovu, na huku anatuambia kwamba yeye anachukia uovu? Ndugu mpendwa, mambo mengine unapoyapitia kwenye maisha yako usimlaumu Mungu sana, kwa sababu watu wengine wanapopitia jaribu wanasema kwamba ni Mungu anataka hili lipitie. Mungu hawezi kujaribu, au Mungu hawezi kujaribu uendelee kutenda dhambi. Hapana, sio mpango wa Mungu. Kila jambo ambalo unaliona linakuja kwenye maishani mwako alafu linaupatia mwili nafasi ya kutenda dhambi, hilo silo Mungu alikusudia. Mungu hataki utende dhambi. Anataka uishi maisha ya utakatifu ili baadaye ukae pamoja naye milele. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hapa nataka uweze kuelewa. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Ndugu mpendwa, tamaa yako ya uzinifu, ya uasherati, tamaa yako ya kuiba, tamaa yako ya kuua watu inakufanya uweze kutenda dhambi. Na anaposema kwamba kila mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Okay, tuendelee. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Sikiliza hapo. Ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Ndugu yangu, unapopitia majaribu, unapopitia changamoto za kimaisha, ni jambo la heri sana uweze kumtazama Mungu wa mbinguni ili aweze kukuwezesha, ili uweze kushinda yale majaribu ambayo unayapitia. Maandiko yanasema waziwazi, Mungu hawezi kumjaribu mtu na uovu, lakini kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Mwanadamu lazima awe na tamaa. Mwanadamu kabisa, walisio mwanadamu, tamaa lazima iwemo, lakini ni namna unavyokabiliana na tamaa inayokupitia. Kutamani, ninakuwa nasema kila wakati, kutamani si dhambi. Kutamani sio dhambi. Hello, kutamani sio dhambi, lakini nini unachokifanya kipindi unapotamani? Kwa mfano, unaweza kwenda sokoni, unasema natamani simu hii ni nzuri, naipenda. Lakini utakachokifanya hapo ndicho kitakupatia haki mbele ya watu au mbele za Mungu. Mfano, unatamani simu ambayo iko sokoni inauzwa, unaitamani, lakini unasema ninaitamani, lakini nitaifanyia saving au nitaifanyia kidogo kidogo, angalau nikichunga kiasi ya pesa, ikifika kiwango fulani nitakwenda kuinunua. Una malengo mema ya kutaka kuweza kupata kibali mbele za watu, kwa sababu unachunga kidogo kidogo ili ikienea kiwango kadhaa ambacho nakitaka utakwenda kununua. Lakini kuna wengine wanatamani na baada ya kutamani wanaiba. Hapo hawana kibali kwanza mbele za Mungu na pia kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu watakamata maamuzi ya kufanya wewe ni mwizi na baadaye unakamatiwa hatua ya kwenda gerezani. Tamaa yako unayo wewe inakupeleka wapi? Inazaa mimba gani? Lakini anachokiongelea hapa ni kule unapokutamani, alafu maamuzi unayoyafanya ni maamuzi ya dhambi. Na ile dhambi ikisha kukomaa sasa unazaa mauti. Kila tendo baya, kila tendo lisilompendeza Mungu uzaa mauti. Kila tendo lisiloleta utukufu kwa Mungu uzaa mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ndugu mpendwa, fika tu unaelewa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu au zawadi ya Mungu kwa waliostahimili, kwa walioishi kwenye maisha ya utakatifu na kumtazamia Mungu peke yake ni uzima wa milele. Ndugu mpendwa, ifike hatua uelewe ya kwamba tamaa yako itakufanya kumpa Mungu utukufu, tamaa yako itakufanya kumpa shetani utukufu, na tamaa yako itakufanya kukaribisha na Mungu, tamaa yako itakufanya kukuweka mbali na Mungu. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa ya kwamba maisha unayoishi ya Ukristo ni magumu sana. Ni magumu sana. Sio wewe tu, na hata waliokutania kabla yako walipitia changamoto, lakini waling'ang'ana. Heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania wokovu. Ndugu mpendwa, tujue kwamba kuna siku moja Baba atakuja, atatutia nguvu na kutuwezesha. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu uweze kuishi maisha ya kumtegemea. Asante.